Hii unaiona ni picha halisi ya Muzdalifa Restaurant ambayo ipo hapa Lushoto, Tanga, Tanzania, na bahati nzuri tupo na bosi ambaye ndo mhusika mwekezaji wa Muzdalifa Restaurant. Bwana, tungependa kujua mzee Muzdalifa kwamba tumeona idadi kubwa ya watu wakiwa hapa ofisini kwako, labda ni huduma gani ambazo wanazipata humu ndani?
Cha kwanza, huduma ya kwanza ni maji.
Ndio.
Maji yanakuwa ya moto. Huduma inayofuata ni watumishi.
Ndio.
Watumishi wanaopokea kwa mikono miwili.
Ndio.
Baada ya hapo anaagiza chakula anachotaka. Baada ya hapo basi anapatiwa, huduma inaendelea.
Sawa, tumeona habari nzima ya lipa namba hapa na pale, kwa hiyo mpaka kulipa watu wanalipa kwa M-Pesa, labda Tigo Pesa.
Wanalipa kwa namba. Yes, wanalipa kwa Tigo Pesa, lipa kwa namba, M-Pesa, Voda Pesa, wanalipa kwa hiyo.
Labda ni nini tofauti yako ama ni ipi tofauti yako wewe baina na wengine?
Mimi niko kidigitali zaidi kwa sababu wengine wanaona kwamba akilipa kwa lipa pesa hela itachelewa, lakini ile inakuwa kwenye faida, yani inakuwa kwenye akaunti baada labda ya wiki moja unatoa.
Ndio.
Lakini kama mtaji huna huwezi kufanya kitu kama hicho.
Mtu angetamani kuagiza chakula, tuelekee hapa. Mtu angetamani kuagiza chakula akiwa labda yupo nje ya hapa restaurant, angepataje mawasiliano ya wewe kuweza kuagiza chakula akiwa nje ya hapa?
Sasa hivi nimefanya kitu kimoja, nimeshasambaza vipeperushi ambavyo vina kila ile menu yote iko pale na kila aina ya chakula unachohitaji na namba iko pale, na unapata huduma bila malipo ya usafiri.
Ndio. Ndio.
Unapata huduma kama uko hapa ndani ya Lushoto.
Sawa, watu tuende kuzungumza mambo yetu ambayo ni mengine mbali na hapa kwenye biashara. Tungependa kujua mbali na kuwa na kipeperushi cha hapa na pale, je, mawasiliano labda namba ya simu nje ya hapo ama akaunti ya Instagram, Facebook, Twitter imekaaje? Unayo labda?
Hii ndio nataka ninaifanyia maarifa sasa kwamba nirushe hiyo hapo watu wapate kwa mbali zaidi.
Sawa, mtu angetamani kujua Muzdalifa ni nani? Mtu angetamani kujua kwa karibu kabisa kwamba Muzdalifa bwana ni nani? Mbali na kuwepo ofisini kwako hapa, mtu ajue sasa Muzdalifa ni nani tunamzungumzia.
Ndio. Muzdalifa ni mkurugenzi ambao ni wa hoteli hii hapa. Na mimi napatikana kila mahali kwa sababu mimi ni mcheshi na watu, kwa sababu unapouza chakula lazima uwe mcheshi.
Ndio.
Huwezi kutokuwa mcheshi kwa sababu wewe huwezi kuuza chakula hicho.
Sawa. Sawa, mimi naomba tukae kidogo hapa sasa tuzungumze. Baada ya kuweza kumaliza hapo, tukae hapa tuzungumze mimi na wewe. Kwa sababu wewe bwana ni shabiki kindakindaki na mdau wa Young Africans. Leo unakwenda kucheza na Dodoma Jiji, ni mechi ambayo inakupa picha halisi ya kwamba uweza ukatangazwa kuwa mbingwa endapo utashinda mechi ile ama kutokutangazwa kuwa bingwa endapo hutoshinda mechi hiyo. Nini unachokiona Muzdalifa kwa mechi ya leo dhidi ya Dodoma Jiji?
Bwana, mechi ya leo uhakika ni tangazo kwa sababu nina uwezo wa kutosha.
Kwa nini unasema hivyo?
Nina uwezo kwa sababu kikosi changu chote, yani hakuna mchezaji mbovu. Sababu ikiingizwa ni pale pale. Iko vile vile.
Sawa, tumeona habari nzima ya jana KMC kuweza kupindua meza mbele ya Singida Big Stars, na Singida Big Stars ni timu nzuri. Amekutana na KMC ambaye yupo chini akiwa na matumaini hafifu kabisa kuweza kubaki kwenye ligi, lakini akapindua meza. Je, wewe unajiamini vipi kwamba unaweza ukawapiga wale mazabibu wa Dodoma?
Yani mimi ni timu kubwa. Ni timu kubwa kwa sababu nacheza kimataifa, nacheza kimbinu.
Ndio.
Yani lolote laweza kutokea. Yani nikiona amenidhibiti kimchezo kwa hivi, mimi nageuza. Kwa hiyo lazima nimtandike.
Mpira una matokeo matatu: kufungwa, kufunga na kusuluhu. Ikatokea ukafungwa Muzdalifa, utapokeaje matokeo ya Yanga kufungwa?
Nitayapokea kwa sababu mpira ni matokeo matatu, lakini yote kwa yote, yani zaidi ni kwamba lazima nishinde.
Bwana. Yaani Muzdalifa bwana amejiaminisha kwamba leo lazima ashinde, na mimi nisiwe mwingi wa maneno, nisubiri dakika 90 zikiisha, Muzdalifa atatuambia kwamba je, kile ambacho amezungumza ndicho ambacho amekipata au la. Na mimi nisiwe na maneno mengi. Muzdalifa, maliza na mtu ambaye anakutazama sasa hivi kupitia channel hii bwana.
Mimi naahidi kabisa kwamba leo nashinda kwa sababu hata msemaji wetu jana ametuahidi kwamba mchezaji yoyote wa Yanga leo kaenda na familia.
Ndio.
Sasa kwa hiyo kama mchezaji kaenda na familia, hawezi kuangusha familia yake.
Ndio.
Labda hiyo Mustafa, nikushukuru sana lakini pia nikutakia wakati mwema bwana.
Bwana, asante.
Sawa, bwana, mchezaji yoyote wa Yanga leo ameenda na familia yake. Sasa wewe kubali kupigwa mbele ya mke wako, hiyo itakuwa ni aibu yako na sio aibu yetu sisi hapa. Okay, ni kutokea hapa Mustafa, tulikuwa tukipiga story na Mustafa mwekezaji lakini mkurugenzi pia wa ofisi hii, na moja kwa moja ni uchambuzi wa kimichezo ambao ni kuelekea mtanange wa Yanga dhidi ya Dodoma Jiji Walimazabibu kutokea Dodoma, ambapo utapigwa majira ya saa 10 kamili za jioni. Uwe na wakati mwema, barikiwa sana.